Tunaanza msimu wa 25-26, na kwa bahati ya kipekee kabisa msimu huu tunakuja kuanza hapa Rwanda. Ni heshima kwenu wanachama na wapenzi wa Club Young Africans mliokuwa hapa Rwanda. Kwa kusema hayo, nitambue meza kuu, tambue Vice President Arafat Haji, tambue Alex Ngai, mkurugenzi wetu wa wanachama, lakini pia mwenyekiti wa tawi letu jipya la hapa Rwanda. Tumefurahi sana. Leo ni siku nzuri na ni siku kubwa kwetu kama club tunapoenda kuongeza matawi ambayo ndio msingi mkubwa wa klabu yetu. Na matawi haya tukumbuke yanaambatana na mabadiliko ya uendeshaji wa klabu yetu unaotaka wanachama wawe na nafasi kubwa katika uendeshaji wa klabu yetu. Klabu yetu wakati tunaenda kwenye transformation tuli segment katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni eneo la wanachama ambalo lilikuwa linahodhi asilimia 51, na eneo la wawekezaji litakaloenda kubeba asilimia 49. Niwape maendeleo mazuri ya transformation yetu. Tumefika mahali sasa tuko katika hatua ya kufanya valuation, na valuation hiyo ndio itakayotupa thamani ya klabu yetu, na baadaye sasa kujua thamani ya klabu yetu ni kiasi gani, na tutakapoanza kuruhusu wawekezaji kuja watatakiwa wawe wanalipa kiasi gani ili wapate zile share. Kwa hiyo ndugu wanachama, ni habari nzuri kwenu kufahamu hapa tulipofika katika mpango mzima wa transformation, na huku tukiendelea kusajili wanachama na mashabiki waweze kuwa sehemu ya klabu yetu. Nikupongeze sana mwenyekiti. Kiswahili chako najua sio kizuri sana. On behalf of Young Africans, we appreciate what you have done. You and the rest of the leadership, plus our members and fans here in Kigali. It's very important, and it's part of our transformation to have active members within our branches. And you've mentioned some few comments or remarks or requests explaining your needs. So based on our constitution, for the branch to attend the annual general meeting, a foreign branch should be having a minimum of 20 members, 20 active members. Sio, haihusiani na kualikwa, inahusiana na matakwa ya kikatiba ya Club ya Young Africans. Mkifika wanachama 20 ambao ni active, tawi lenu litakuwa hai. So your branch will be active when you have active 20 members for the foreign branch. When you have that number, you are now entitled to attend the annual general meeting. So mkiweza kufika hiyo idadi, mtapata hati ya ithibati na mtakuwa mna haki ya kuhudhuria mkutano mkuu. Naamini hati yao ipo. Yes. So with that certificate ya cheti cha ithibati, mnakuwa na haki ya kuhudhuria mkutano mkuu. Kwa hiyo sio kwa kualikwa, mnakuja kwa sababu mna sifa. Tumetangaza mkutano mkuu utafanyika tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2025. So tawi hili la Kigali kutakuwa kuna nafasi yenu katika mkutano mkuu huu. Ni jukumu lenu kujipanga na kuweza kuhudhuria mkutano huo, ambapo mkutano huo ndio mkutano wa juu kabisa wenye maamuzi kwa ajili ya klabu yetu. Eneo la pili umezungumzia kuhusu jezi na kits. Muda mchache ujao tutatangaza jezi mpya za klabu ya Young Africans. Na tunatangaza katika mfumo ambao ni mzuri, mfumo utakaoruhusu matawi kununua jezi na kufanya tunaita pre-order. Mtaweza kuorder mapema kulingana na mahitaji yenu, na tutatangaza bei na namba ya kupiga pamoja na email za kutuma hizo request zenu. Mtakapoanza kutangaziwa, mtajua bei na lini huo mzigo wenu mtaupata. Na mkiweza kulipa kwa wakati, mzigo wenu utatumwa mpaka Kigali. Siku jezi zinazinduliwa, na nyie mtakuwa wa kwanza kupata jezi. Kwa hiyo ni utaratibu mzuri umeandaliwa ambao hautakuwa na kasoro yoyote. Ni nyie kama tawi kujipanga.
Sasa kuna njia mbili hapa. Kuna njia ya kwanza ni kukidhi mahitaji yenu kama wanachama, nyie pamoja na familia zenu. Lakini kuna njia ya pili ya kufanya biashara kupitia bidhaa hiyo. So Club ya Young Africans itawapa bei ambayo ni discounted price. You'll get at a discounted price. When you get at a discounted price, you can be able to make profit out of the kits. So mnaweza mkakubaliana kama tawi, mkaweza kuchanga, mkapata fedha, either ni kupitia tawi lenu kwa ujumla au watu wachache watakaoamua kuingia kwenye biashara hiyo, wakaweza kukusanya fedha kwa idadi ambayo mtakuwa mnaihitaji na ikatumika kama ni sehemu ya kuingiza revenue kwenye tawi lenu. Naamini kuna watu wengi hapa Rwanda wangetamani kuvaa jezi za Yanga. Mkiweza kuleta mzigo mkubwa, itakuwa ni nafasi kwenu na ni fursa kwenu kuuza jezi hizo hapa Rwanda. Na saa nyingine yako mahitaji madogo madogo ambayo mnaweza kuwa mna mahitaji nayo kama tawi, pesa ikapatikana pale. Kwa ni muhimu mkaitumia hiyo opportunity, kwa sababu jezi zikitoka, watu wa kwanza kupata ni watu ambao wamefanya pre-order. Na nyie mkiingia kwenye hiyo level, mtakuwa kwenye nafasi ya kufanya pre-order na kupata jezi zenu kwa wakati. Kwa hiyo nitoe rai muitumie hiyo kama fursa. Kwanza kukidhi mahitaji yenu pamoja na familia zenu, lakini la pili kutengeneza mapato kutokana na bidhaa hiyo. Hilo lilikuwa ni la pili. La tatu, nimemtumia Andre Mtine, CEO wetu, anashughulikia ticket. Nataka tuone uwezekano wa kupata hizo ticket, na nafikiri communication itakuja kwenu kupitia mkurugenzi wa matawi. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana. Tumeona matawi mbalimbali kutoka Tanzania bara na visiwani yameambatana na timu kwa ajili ya kuja kuisupport kwenye siku yetu muhimu ya leo. Niwashukuru sana Godi Yanga na wenzako kwenye matawi mbalimbali kutoka Dar es Salaam na kanda ya Pwani. Mzee wangu Sharo, huyu ni mzee wangu wa Dodoma, naye ametoka kanda ya kati.